Na tumeweza kutoka sare, mechi ilikuwa ngumu, lakini vijana wamejitahidi, hasa ukichukulia kwamba tumetoka kwenye mechi ya derby ambapo watu walitumia nguvu nyingi sana katika pambano kama lile. Kwa hiyo tumerudi salama leo hii, tumewasili na mwalimu ameweza kutoa off kwa maana ya mapumziko ya siku moja kwa timu, na kesho jioni watakwenda tena Avic Town kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mechi ya Prison. Tunaamini kabisa kwamba mechi ya Prison yenyewe pia ni ngumu, kwa sababu Prison iko katika hali si nzuri sana, lakini sisi lengo letu kama tulivyojiwekea katika msimu huu kwamba tuhakikishe kwamba tunachukua ubingwa. Kwa hiyo tutaichukulia mechi kama ya Prison kama ni finali kuelekea kwenye ubingwa, kwa sababu sisi tunachokitaka ni point 3 katika kila mechi ambayo tunaocheza. Wengine wanahesabu point, lakini sisi tunahakikisha kwamba tunafanya vizuri. Wachezaji wanalifahamu hilo, technical bench inafahamu hilo, hali kadhalika na sisi kama viongozi tunalifahamu hilo. Kwa hiyo ni imani yetu kubwa kabisa kwamba maandalizi yatakayoanza kuanzia kesho jioni yatakuwa na lengo la kuhakikisha kwamba tunapata point 3.
Na baada ya nyewe kutoa suluhu siku moja nyuma, wapinzani wenu pia nao walitoka suluhu. Hii inamaanisha kwamba hata pengine mwananchi akipoteza mechi zijazo na upande wa pili nao anapoteza. Kwa hiyo ni kama mwananchi bingwa hivi.
Hiyo ni imani tu ya watu, lakini si kama hivyo wanavyosema. Kama nilivyosema hapo awali kwamba mechi ya derby ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo sisi kama Young Africans tulitumia nguvu nyingi na wenzetu walitumia nguvu nyingi. Ndio utakuta mechi zilizofuata wengi hatukuweza kufanikiwa kuweza kupata point. Lakini sisi kama klabu ya Young Africans tuna imani kabisa kwamba relaxation watakayoipata wachezaji leo na mpaka kesho mchana watakuwa na nguvu mpya kuweza kuhakikisha kwamba sasa ule uchovu wa kwenye derby umepungua na umekwisha kabisa, tayari wanakuwa wanaanza upya kutafuta zile pointi zingine, na kama unavyojua tunahitaji michezo mitano tuweze tukatangaza ubingwa. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunafanya vizuri ili michezo mitano ijayo tuweze tukachukua ubingwa mapema kabla ligi haijaisha.
Kama management, nadhani kumkosa head coach inawezekana ikawa imekuwa athari ya mechi mbili mfululizo bila matokeo ya ushindi.
Hapana, sio sababu, kwa sababu head coach tutakuwa naye kwenye mazoezi, tunakuwa naye anatoa ushauri, kwa anakuwa wanakubaliana kupanga kikosi na kadhalika. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio tatizo wala sio, hata ukiangalia mechi ambazo amesimamia kocha msaidizi na mechi ambazo wamecheza against ambazo zile kocha msaidizi amecheza, wote wamepata point 5. Kwa hiyo hatuoni kama kuna tatizo lolote. Hiyo ni bahati tu imejitokeza, bahati mbaya, na wala draw sio bahati mbaya, ni kwamba unbeaten, hatujafungwa, timu inaendelea vizuri.
Makamu, labda kuna kama jambo ambalo limezua gumzo la kutaka kila mechi Fiston Kalala Mayele atetemeke, yani ateteme, atetemeke na vitu kama hivyo. Ni nyinyi kama viongozi mnampa hamasa, maana tunaona juhudi zake katika uwanja, lakini pia mmepunguza kiasi gani pressure kwake ya kutaka kila mechi afunge?
Unajua pressure inatoka kwa mashabiki wetu sisi, kwa sababu mashabiki wana hamu ya kutaka kutetema, ndio wanaleta pressure na wanasababisha kwamba watu wengi wamkabe na mtu anaona raha. Kama kuna wenzetu tulicheza nao last week waliona raha kwamba baada ya kutafuta point 3 wenyewe wana raha kwamba Mayele hajafunga. Kwa kwao ilikuwa ni kama ndio ni sherehe, wanasema pika pilau, si fanya nini fanya nini, kwa sababu Mayele hajawafunga. Lakini tunasema tu kwamba ni mchezaji mzuri, mchezaji anayejua kazi yake na amewatendea haki wana Yanga, na ndio maana unaona jina lake linakuwa kubwa na watu wanapenda wateteme ili kumuunga mkono kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kwa klabu ya Yanga Afrika.
Lolote la kumshauri mchezaji Bernard Morrison, mchezaji wa klabu pinzani, baada ya tukio lile kutokea na mambo kama yale ambayo yanatokea kimpira, nyinyi kama viongozi na wajibu pia kushauri wachezaji?
Nisingependa kumzungumzia sana mchezaji wa timu pinzani, lakini nasema kuwa ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mwenye kipaji, basi adumishe nidhamu, atafika mbali.